Asanteni sana, asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share, ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupop in na kupata hondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na duniani mzima, bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini. Kenya mambo ni mengi, muda ni mchache kabisa. Wacha tusiwe serious sana, wacha kwanza tucongratulate wanafunzi wote ambao wamekalia mtihani wa KCPE nchini Kenya, na tuwaambie tunaombea Mungu kwa siku kadhaa ama mpaka mtihani uweze kutokelezea, wakuwe na amani na Mungu awabariki, wapate marks mzuri na ili waweze kuendelea na kutoa ujinga, kwa sababu ujinga ni mara mbili, kuna ule wa kuzaliwa na kuna huu wa kimasomo. Wa kuzaliwa unasemekananga ni mbaya sana. Unajua masomo unaweza enda ukalie masomo usome at least ukuwe mwerevu. Na tumeona mwanafunzi ambaye ni mzee kabisa nchini Kenya atakuwa ni Nuru Okanga, ni die hard wa baba Raila Amolo Odinga. Kumbe anakuanga pale Kamkunji na hajasoma kwa ile People's Parliament, lakini sasa ni Jacaranda Ground I think so. Lakini kwa sasa ameweza kukalia mtihani, na kama kawaida tumeona pale wale mashabiki wale wanabunge wa pale wameweza kumwambia ni mambo ni matatu, apasi mtihani, akianguka asirudi hapo, na in case akianguka walisema ati wataweza kuappeal, wataenda kwa Supreme Court. Walisema pia ati Supreme Court ikishinda wataenda kwa bypass and talk. Yani they are so funny those people, they are not serious, lakini tunafurahia, that's what make us Kenyans. Kenya nchi yetu hatuwezi boeka na hatuwezi hama kwa sababu Kenya ni moja. So aliambiwa akikosa kupass mtihani aweze kutoka kabisa. Naye tuliona kumbe alishajimakia exam, anasema kama Kiswahili sijui atapata 30%, Kiswahili si mdomo chake hivyo ndio alisema, lakini alikuwa anasema hesabu anaweza pata 70%, anajiwekea marks zake, so akianguka ni kuibiwa, ameibiwa. Yeye ameshajimakia mtihani. So Kenya mambo ni mengi, muda ni mchache kabisa, ndiposa wanga anasema Kenya ni pahali pazuri pa kujitoa ma stress. Deputy Rigathi Gachagua alirudi sasa usiku ambao umeamkia leo na akaweza kufika Kenya na kupumzika moja kwa moja mpaka Mombasa, na ameonekana wakiwa na Charles King wa tatu pale England. So ni kumaanisha wameshakutana, walishasalimiana, tumeona wakifanya kazi pale pamoja, kumuonyesha hapa na pale. Amesha visit ile navy yetu ya pale Mombasa, kwa sababu majeshi wetu wa pale majini uwanga wanatrainiwa na jeshi za England, so ilikuwa ni muhimu sana. Na tulisikia juzi, ilikuwa jana, aliweza kuzungumzia kuhusu hao majeshi. Mfalme aliweza kuzungumzia kuhusu majeshi akasema majeshi yetu ya Kenya yanatrainiwa na wale, so ni kama wameshasaidiana. So mi si expect sana nione ati ule wiano ukikuja in terms of money kama wale Wagiriki tuliona miaka kama 4 ama 5 imeisha, waliweza kupatiwa ile fidia, yani zile pesa za uchungu na Wajerumani, kwa sababu pia walikaliwa enzi zile. So ingekuwa ni mzuri sana wangeweza kupatiwa kitu, lakini sioni. Wacha tuongojee, wacha niseme sioni, lakini kwa maoni yangu, kwa sababu wameshaongea, walikuwa State House, hiyo haijazungumziwa. Kumiti alimiti Mau Mau, lakini Mau Mau kama 50 sioni kama wamesaidia zaidi. Na ndiposa Rigathi Gachagua hangeweza kuacha shughuli zake za kwenda majuu, za kwenda kutafuta bei ya kahawa, market ya kahawa katika nchi zingine za Kiulaya. Alikuwa Germany, alikuwa Belgium, na akiwa Belgium amestrike deal mzuri sana na Java. So Java itakuwa inaitisha pale ton kama 700 za kahawa. So ni deal mzuri sana ambayo itafikia watu wengi. So Charles amekuja kusalimia watu Mau Mau 50, naye Rigathi Gachagua mtoto wa Mau Mau mwenyewe alienda kutafuta deal ya kushika watu wengi, wakulima wengi, si ya 50 tu. So Rigathi Gachagua ameshafika, hayo yameshasaulika. Wale ambao walikuwa wanasema kwamba ametupwa nje, hawaelewani na Ruto, nadhani tutabaki siasa zetu ziwe safi, tusiwe tunaegemea sana saidi moja, na ndiposa wanga nasema bila kuegemea saidi yote ukabila. Ni vizuri sometimes tunaongea tu kama Wakenya, tunajadiliana bila kuingiliana sana. So mi sioni shida yote Rigathi Gachagua wakiwa na Uhuru, wakiwa na William Samoei Ruto wameonekana wakiwa Mombasa.
Na jambo moja tu ambalo Rigathi Gachagua aliongea, hajazungumzia kuhusu ati kutengwa State House, mfalme akiwa. Jambo alizungumzia ni kuhusu rais, ati ya kwamba zile ziara zake za kimajuu zimekuwa nyingi sana. Akasema ni ukweli, ni nzuri kabisa na aende kabisa, na ni ukweli hizo safari. Pia mi nilisema hapo awali kwa video ingine, nikasema ni safari nzuri sana kwa sababu kuna nchi mambo fulani haiwezi fanyika na simu, na kuna pia nchi ambayo wanaamini sana kwanza kuonana. Nchi kama China hawaongeangi sana na simu, wanatakanga kuja hapo, kaa chini, wanafunga milango, mnaongea. Kuna deals fulani zinafanyangwa kwa moja kwa moja. Na ni Kenya pia tunasahau ya kwamba tunasikianga kuna watu wakiwa mbali, wakiwa Nairobi ama town yote, wakijengewa nyumbani, ile mjengo haikui mzuri kama jinsi ambavyo wangetaka kwa sababu wako mbali. Lakini ukiwa pale unaweza sema nataka huu mlango wa chuma, nataka haya mawe, mambo kama yale. So ukiwa pale it's more better. Ndiposa wanga na advice sana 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 watu wenye wako diaspora, watu wenye wako juu majuu, afadhali kununua shamba kuliko kusema ujengewe nyumba. Afadhali, nimesema afadhali. Sababu hata hiyo ni vizuri ukifika ujinunulie uone shamba gani unanunua. Utanunuliwa shamba iko juu ya mto, tena usikie tena mto inafaa kuhama sijui nini. Hayo tu ni mambo ambayo tumeshaiona na kuyasikia kwa wingi sana. Nini ingine kimefanyika Kenya? Tuliona ile Infolac Polls ni ile kampuni wanga inaweka wanasiasa, inawapatia mamax pale, wanasema nani yako wa kwanza. Kama katika hali ya maseneta tuliona Omtatah, anaitwa Omtatah, yeah? Okiya Omtatah. Huyo seneta ni wa Busia, ameweza kuwekwa juu kabisa, akifuatwa na Kamau Karangu ni wa Kirinyaga, na watatu I think alikuwa ni wa Kericho, ule anaitwa Aaron Cheruiyot. So hapo ilikuwa sawa, lakini Omtatah tu ni kwa sababu zile bills alikuwa anapeleka peleka kufunga miswada, ameonekana ni kama anafanya kazi sana. Katika magavana tuliona Gladys Wanga wa Homa Bay, na tuliona pia anaitwaje huyu? Anaitwaje, nikumbusheni. Ati nikumbusheni. Gladys Wanga na kuna George Natembeya. George Natembeya, wao ndio wamesemekana ni wachapakazi kabisa katika hali ya magavana. So ni ukweli kabisa hapo nimeona iko sawa, lakini hizi polls ambazo wanga wanafanya hazieleweki ni kivipi wanafanya. Hata katika wabunge pia wameweza kulankiwa, lakini sana sana wanasikizanga maoni ya Wanakenya. Waendangi mashinani kuangalia zile kazi ambazo wamezifanya, so wanaangalianga umaarufu sana sana kupitia maoni ya watu. Sijui kama itasaidia sana, lakini vizuri tumeweza kujua ya kwamba kuna seneta Okiya Omtatah, ule anakuanga lawyer, ameweza kuwekwa pale juu kabisa. Jambo gani ingine limefanyika Kenya? Najua nimetoka kazi nikaanza kusikiza manews mbio mbio. Leo nilisema tu kama Rigathi Gachagua, acha kwanza nitoke. Mfalme ako, lakini wacha nitoke kidogo. Gavana wa Kiambu Wamatangi ako hatarini kwa sababu ya impeachment. So mjitayarishe, hiyo nitazungumzia kwa video ingine. Haelewani pale na ma MCA, na ma MCA wote wamempatia siku 21 aweze kujibu yale maswali ambayo wanapigania. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Hayo tu ni maoni yangu tu kwa sasa. Nimechoka kabisa, nimetoka kazi. I wish you all the best. May God bless you so much. Na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share, ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na duniani mzima bila kuegemea saidi yote ya ukabila, siasa wala dini. Ich wünsche euch alles Gute. Bis nächstes Mal. Auf Wiedersehen. Ciao, ciao.